Hello, what's up Tanzania, what's up East Africa, what's up all over the world. My name is Nice Sauti na Nasi, ukipenda niite Amedeus Somi, winga wa mpira, winga machachari kabisa. This is exclusive interview all the way from nyumbani kwa mzee wa Utopolo Mashaka Kapingo mwenyewe hapa pande za Majoe, na kubwa zaidi ni kuelekea mpambano wa watani wa jadi, ikiwa ni mchezo wa ngao ya jamii kati ya Young Africans dhidi ya Simba. Wanasema wanaendelea pale walipoishia kutoka kule Kigoma. Ulipokatikia mpini shoka likaangulia pale pale. Bana, sisi katika kama New Africa tunakuletea exclusive moja kwa moja kutoka hapa nyumbani kwa mzee wa Utopolo. Tunajua katika masuala ya soka kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Tumeshuhudia Young Africans wakitolewa katika Champions League katika hatua ya awali kabisa dhidi ya timu kutoka huko Nigeria. Lakini pia tukizungumzia katika masuala ya mpira huko majuu, Cristiano Ronaldo akiweza kuingia katika klabu ya soka ya Manchester United ndani ya mechi moja kafunga goli mbili, lakini mpaka sasa Arsenal katika mechi nne wakifunga goli moja pekee. Karibu sana katika exclusive interview. Mzee wa Utopolo, mzee, yaani kwanza unachukuliaje katika mpambano dhidi ya Simba na Yanga? Mara nyingi hata kama Yanga wakiwa nyumbani wanacheza nyumbani, watu wamekuwa wakisema Simba na Yanga, hii inawaathiri vipi?
Kwanza katika kupambana kati ya Simba na Yanga, kwanza sisi historia yetu inatubeba. Kwanza sisi tushamgonga Simba zaidi tena na zaidi. Kwa hiyo sisi tunaongoza kumgonga Simba, sisi tunaongoza kuchukua makombe zaidi ya Simba. Kwa hiyo tarehe 25, yani hatuna hata pressure hata chembe. Na ndio maana hata sasa hivi ukimuuliza mwana Yanga yoyote, unaichukuliaje mechi ya tarehe 25 au umejiandaaje na mechi ya tarehe 25? Anakuambia mechi imeshaisha. Kwa sababu ukiangalia Yanga na Simba, yani kwanza sisi hata usajili wetu sisi, yani uko juu kuliko wa kwao. Na ndio maana ukiangalia hata wachezaji wetu sisi ni wamekaa kiprofessional, ni wa kimataifa, ingawa wale wa kwao wale ni wa kimataifa, lakini hawawezi kufikia level zetu sisi. Sasa ili kumaliza utata huu wa makelele ambayo yanaendelea huku mtaani, ndio itajulikana siku ya Jumamosi, na hii bado siku mbili ndio tutakwenda kuonyeshana pale uwanja wa Taifa kwa Mkapa mishale ya saa 11 ndio itajulikana kabisa nani baba nani mama, ndio itajulikana siku ya Jumamosi.
Sawa, wote wawili mmetoka kujeruhiwa mpaka sasa hivi na unasema kwamba mna wachezaji wa kimataifa, lakini tumeshuhudia Juma Shaban, lakini pia wachezaji wengine kama Jesus Moloko pia asiweze kucheza katika michezo iliyopita kutokana na masuala ya vibali. Je, ili limekaje kwa wanayanga? Yaani imekuwa timu fulani kama yani katika masuala ya usajili kama michongo fulani hivi, yani vitu vinakuwa viwekwi wazi. Na tayari wamekosa sasa mashindano ya Champions League ambao ndio ilikuwa lengo kuu la kuwasajili.
Unajua ambao vipo wanasema kwamba kitu ambapo kipo ndani ya nyumba na wewe uliokuwepo nje. Unajua sisi ni mashabiki. Sasa ambacho kinaweza kusemwa na wale viongozi wa Yanga. Sasa kama usipokipembua kivile huwezi kujua kinachoendelea ndani ya pazia lile. Ila ukija sasa ukilala usiku unawaza unawaza unawaza, alafu unafikiria kwenye ile timu alikotokea, wanasema yule mchezaji yule si ilikuwa imebakia miezi kadhaa, kwa hiyo ndio maana ameshindwa kuja Yanga kwa wakati. Sasa ukivipembua hivi vyote, wewe unaona kabisa hapa kidogo kama hata viongozi wetu walikuwa kama hawako serious, kwa sababu wanasema kwamba siku zote ukikuta sehemu kuna mchezaji anasema mkabakiza miezi labda miwili hata mitano, unaona bana, kwa sababu kuanzia miezi minne unaweza ukaenda kuongea na ile klabu. Sasa wale AS Vita wale, yani ilikuwa na kilichokuwa kinatakiwa viongozi wa Yanga pale, yule kabakiza miezi kadhaa. Kwa kilichokuwa kinatakiwa pale wasisubirie ule mkataba wake uishe, kwa sababu walichokifanya wale viongozi wa Yanga walivyoona ule mchezaji amebakiza miezi kadhaa, wakaamua sasa kwenda moja kwa moja, wakaamua kwenda nini FIFA. Sasa wakati wanakwenda FIFA kwa kwenda kuuliza ule mchezaji yule kama yuko huru au la, amebakiza michezo mingapi, wale FIFA akasema mchezaji yule yuko huru bali kulikuwa kuna mgogoro ndani ya klabu yake.
Wanasema alikuwa amebakiza mwezi mmoja mpaka Agosti 31 kwa ishu ya Juma Shaban, tayari alikuwa awe mchezaji huru, lakini inaonekana watu wakapita njia za nyingine ambazo hazieleweki kwa lengo la kuwahi ile deadline ya usajili, siku ya usajili. Kwa hiyo ikaonekana kwamba hiyo ITC imechelewa kutokana na kwamba mlishindwa ama baadhi ya viongozi walishindwa kuwafinyia kitu kidogo ili waweze kupata kibali cha mchezaji huyo, lakini masuala yote yalikuwa sawa kabisa.
Yani mimi niko, yani unachokiongea wewe na mimi nilikuwa nakwenda huko huko.
Twende.
Yani viongozi wa Yanga ilikuwa hakuna hata haja ya kwenda FIFA kule. Yani kilichokuwa kinatakiwa unamuita viongozi. Una siku zote anasema kwamba hela mwanaharamu, kwa sababu wewe ushabaki hata ingebakiza miezi minne. Unaona unakaa na viongozi bwana, tunataka huyu mchezaji atusaidie katika mashindano haya na mashindano yao karibu yanaanza. Hebu kamateni kidogo dogo.
Wale AS Vita walikuwa na shida. Sasa AS Vita walivyoona wale viongozi wa Yanga wameenda mpaka nani FIFA wanataka mchezaji ile kihalali halali. Sasa nao FIFA akasema haina nani wale wachezaji nani viongozi wa AS Vita wakamwambia mnaenda huko haina shida, sasa mtaki kukaa na sisi? Poa. Walivyorudi huku sasa wakasema mchezaji wakamwambia basi chukueni mkataba, wakamwandikisha mkataba kila kitu. Sasa lazima ATC itoke kwa nani sasa? Kwa viongozi. Sasa viongozi kwa sababu nyinyi mlijifanya ni nyinyi mnafanya mnataka kufuata ile sheria bini haki, wakaona basi tuna shida na sisi tutawachelewesha mambo fulani. Kama ndio hivyo AS Vita na wakalipiza, wamechelewesha ile nini kile kibali kimakusudi, lakini ilikuwa ni kitendo cha kumaliza yani haraka wale mchezaji angecheza. Unaona bana.
Lakini wakati huo tunakuja huku tunaambiwa kwamba wameshusha watu, wamevunja mkataba, wamelipa millions of money na nini, kumbe ndo masuala kama hayo. Okay. Tuachane na hayo, tuzungumzie kwenye issue ya usajili wa Yanga ambao wamefanya sasa hivi. Tumeshuhudia kwa misimu mitatu mfululizo sasa hivi Yanga imekuwa kama inashusha wachezaji wengi sana. Sasa wamekuwa wakitaniwa huko wanashusha container na nini. Je, unadhani Yanga inajengeka kwa misingi ipi? Kwa sababu hata tukiangalia wachezaji waliosajiliwa sasa hivi wamepewa mikataba mifupi, mwaka, miaka miwili, means misimu ijayo tena mnaendelea kusajili tena. Je, Yanga inajengeka kwa staili hii? Unaiona ipi Yanga, wapi Yanga kwa msimu ujao ama kwa misimu ijayo?
Unajua, kwa wale ambao wanapendaga sana kunifuatilia mimi katika interview zangu zote, siku zote mimi huwaga simlengi kocha, siku zote huwaga simlengi mchezaji, siku zote mimi waga naongea wale wanaopendaga kunifuatilia mimi kila siku mimi naliaga na viongozi, ule uongozi ule ndio mimi huwaga nalia nao kila siku, kwa sababu timu unakuta unasajili wachezaji ambao ni maprofessional, ambao ni wazuri. Hata ukiangalia, sio usiangalie alipokuja, angalia alikotokea, unakuta mchezaji yuko vizuri. Unajua mchezaji kama umemtoa kule ukamgea mkataba ule ambao unajua kabisa huu mkataba huu mchezaji huyu atacheza kwa ndani ya klabu, ndani ya timu yetu akiwa anajinafasi kwa kujitanua. Mgee mkataba ule wa kueleka kuanzia mikataba labda mizunguko hata minne, yani mzunguko ukaisha, mzunguko unaofuata yeye anakuwa ndani ya klabu. Lakini unapokuja unampa mchezaji miezi 6. Sasa mchezaji anapiga hesabu hivi, hii miezi 6 hata nikiumia sasa hivi, yani kile kitendo cha kwenda tu kitandani ndani ya miezi 3, na maana umebakiza miezi 3. Sasa mchezaji akisha kula kitandani akiwa ameona amebakiza miezi 3, akija uwanjani anacheza tena, ukimtonesha kidogo na ala tena, unaona bana, unakuta sasa ndani ya miezi 6 ulilompa mkataba ule, unakuta anamalizia kitandani, imeshaisha. Mje mchezaji, wachezaji sasa hivi ndugu yangu asikwambie mchezaji siku hizi hakuna mchezaji hata mmoja anayechezea kwa roho ya kusema anaipenda klabu. Siku hizi mchezaji, mpira ni fedha, na ndio maana hicho ndo kinachotufanya Simba wanatuumiza. Mchezaji sasa hivi hakuna anayechezea kwamba ana mapenzi. Zamani walikuwa wanasajili,
Kwa hiyo unakubali kwamba sasa hivi Yanga hamna fedha, yani ina maana
fedha ipo. Unajua mnavokaa, unajua ngoja, unajua nini?
yani mmeshindwa competition na Simba.
Unajua fedha ikiwa ina mzunguko mrefu, ikitoka kwa yule ije kwa huyu, ije kwa huyu, yani mpaka inakuja kumfikia huyu mlengwa. Sasa unakuta sasa ndio yule mtu anapewa miezi 6, wanasema anamjaribu. Sasa mwisho wa siku, siku hizi kuna timu nyingi wakishasikia kwamba umemgea mkataba miezi 6, watu wanakwenda namnongoneza, bwana, huo mkataba aliokugea huo ni mdogo, cheza chini ya kiwango, jifanye majeruhi, mikataba ile tu sisi tukiona mambo yale yashavurugika vurugika kule, unakuja upande wetu sisi. Unaona bwana, kwani ile kesi ya Bernard Morrison kwani ngumu kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kumchukua mchezaji unamgea miezi 6 hivi. Jamani, kweli kabisa mchezaji unajua kabisa alikotokea ni mchezaji professional, miezi 6. Unashajua kabisa mchezaji huyu atakuja kuperform ndani ya klabu, unakuja hapo unasema unamjaribu. Unamjaribu nini? Ina maana mpaka unakwenda wewe unamsajili, ushamuona mchezaji yule yuko vizuri, yuko fiti, lakini anavyokuja hapo unamgea miezi 6, akiumia miezi 3, biashara ndio imeshaishia. Hivi mpaka mimi kuna interview waga na nilifanya nikasema Manji aliweza na nini, hawa GSM washindwa wana nini?
Kwa hiyo arudi Manji.
Bana, ukimuuliza shabiki yoyote kuhusu Yusuf Manji, bwana, yani nakwambia nakupigia makofi, hana hata kusema anaweka nukta nukta. Yule bwana alichokuwa alikuwa yeye kama yeye anaitwa jeshi la mtu mmoja. Na
Okay. Tukizungumzia wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga kwa msimu ambao wameachwa na Yanga kwa msimu uliopita, kuna Lamine Moro, lakini pia magolikipa wale wawili, chaguo la kwanza na chaguo la pili, na baadhi ya wachezaji wengine kama Fiston Abdulrazak. Wachezaji wa kikosi cha kwanza wanaachwa, alafu tunategemea timu ijengeke kwa msimu ujao. We kweli unaona Yanga inajengeka kweli hapa kwa staili hii ama ni wanasajili kwa miemko?
nasema hivi, kila siku tutakuwa tunajenga kikosi, kila siku tutakuwa tunajenga kikosi. Yaani wale wale wachezaji ambao wameondoka wale, kulikuwa hakuna haja ya kuondoka, kwa sababu unavomtoa mchezaji ambao tayari kashaanza kuzoeleka na wachezaji wenzie, alafu unakuja kumtoa kocha Ameshawajenga wachezaji kwamba hawa tayari washaanza kuelewana, nikimpanga fulani na fulani mechi tunashinda, nikimpanga huyu, nikimtoa yule, nikimweka huyu, mambo yangu yanakuwa safi. Mwisho wa siku namuondoa mchezaji mpaka anakuja kuzoeana hawa. Mwisho wa siku sasa ukiondoa wachezaji, ukija kumuondoa na kocha, yani ukija sasa ukiwaleta, ukimleta mchezaji mpya, umemleta kocha mpya, kwa kila kocha sasa atakavyokuja anakuja vitu vingi tofauti, na mchezaji naye akija naye anakuja vitu vingi tofauti. Kwa sasa sisi yani kila msimu unavyo tena unaweza kukuta hata msimu wa uishi mchezaji kashaondoka, unakuta msimu wa uishi kocha kashaondoka. Kwa hiyo yani sasa sisi tutakuwa ni watu wa kujenga kikosi, nenda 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 rudi. Ndio hiyo sasa hivi unakuta mashabiki tunaumia mtaani, tunaumia mtaani. Yani alright, kama angekuwa anatuona jinsi gani tunavyoumia huku mtaani, wasingekuwa na wagea wachezaji. Yani sasa hivi hakuna, kulikuwa kuna hata haja kwanza, sijui kama sasa hivi unaona kuna kikauli kimeshakuja ambayo inaweza nikasema kwamba kile kikauli kile sijui kikauli kile sijui naweza nikasema kama kinatungwa na watu, lakini wanasema kwamba lisemwalo lipo.
Kikauli gani hicho?
Unaona bana, kile cha kusema kwamba kocha huyu ameshampa sijui miezi miwili, na sasa ile kauli ile yani wala hata sio nzuri, kwa sababu unakwenda kwenye mechi za kimataifa, alafu sasa ukiangalia mechi unaokwenda kurudia naye yule bwana kashakukanda hapa goli moja, ina maana anakokwenda kwao unaweza kukuta akaenda kupaki basi, au akaamua kukushambulia, au anaenda kula kaanza kukuletea filigisu za kufa mtu, akakutoa kimchezoni, wewe wenyewe mmeona kule.
Kikauli gani hicho?
Na wakati kipindi hicho tayari anakuletea filigisu, wewe tayari una mawazo kwamba nimefungwa goli moja na kule umekwenda kwa spidi zote, unasema naenda nikarudishe ile goli nikiwezekana niongeze. Mwisho wa siku sasa wanakwenda kule tayari, huku tayari kwenye mitandao kwenye nini, watu washaanza kunong'ona nong'ona kwamba kocha yule. Sasa kocha kama kocha akishasikia kumbe hata nikifungwa mechi hii ina maana mimi biashara yangu ishaishia. Kocha anakuwa kama na unyong'onyevu kiasi fulani. Hata wachezaji, unajua hata wachezaji wengine unakuta wanampenda sana kocha. Hata wachezaji wakishasikia hali ile kwamba bwana kocha huyu mechi hii akifungwa na mechi inayofuata akafungwa, wachezaji hata wachezaji wananyong'onyea, wanaona sasa hii kocha tulikuwa naye ana
Okay, tuanzie hapa. Unadhani pasipokuwa nje na hizo figisu ambazo inaonekana Yanga walifanyiwa dhidi ya Rivers United, unadhani Yanga wangekuwa na uwezo wa kupenya katika mchezo ule kupindua meza huko Nigeria?
Unajua hata kama ukafanywa filigisu inategemeana kama wale viongozi wale wachezaji wale wamekwenda kwa hali ya namna gani. Kwanza umewapa motisha kama ulivyoona GSM juzi juzi hapa wakati wanaenda kucheza kule alisema kwamba mkishinda hiyo mechi lazima kuna pasenti fulani mimi nitawagea. Lakini unavomgea mchezaji, je, huku kocha naye kashaambiwa nini? Au kuna watu tayari washaanza unajua ndani ya Yanga unajua unaweza kukuta kuna makundi haya mawili. Kuna kundi ambalo lina support kweli timu ende kashinde, alafu kuna kundi hili linatafuta chokochoko tu kwamba fulani aondoke. Kwa sababu unajua hivi vilabu vya Simba na Yanga ukivifuatilia sana, makocha unakuta hawaletwi na klabu, unakuta wanaletwa na watu. Hata wachezaji hivyo hivyo, unakuta wachezaji asilimia kubwa hawaletwi na klabu, bali wanaletwa na watu. Sasa wale watu wakishazinguliwa, basi unakuta wao tayari wanakwenda kule, jamani chezeni chini ya kiwango, mimi nishazinguliwa, mshahara wenu upo, na kocha huyo akiondoka bado mshahara wenu upo. Sasa wachezaji kama wachezaji na wana tena kule wanaanza kugawanyika makundi, wanakuwa makundi karibu mawili matatu, unaona ba. Sasa ogopa sana kundi, timu ikishakuwa na makundi, yani hiyo timu ni sawasawa na mafundi mkaenda kujenga, alafu mwisho wa siku wakati mnajenga kila mmoja anaongea lugha yake. Yani sasa pale unakuta ile nyumba mtaijenga miaka nenda rudi. Ogopa sana siku zote, makundi ni mabaya. Yani huku kama ninavyozungumzaga kwamba unajua kuna kitu fulani hivi ukiona nyadhifa hii kama haikupendezi kukaa, unaweza ukawaachia wezio, kwa sababu wewe huwezi kung'ang'ania miaka nenda rudi miaka nenda rudi miaka rudi, unadanganya tu kila siku tunadanganywa kama tumekuwa kama watoto wadogo sasa hivi.
Okay. Tuje kwenye mchezo wenyewe wa Ngao ya Jamii ambapo unatarajiwa kwenda kufanyika tarehe 25, kesho kutwa tu, siku chache zimebaki. Je, Yanga unaizungumziaje kiwango chake kwanza kwenye kwenda kupata ushindi ama kutoka katika mchezo dhidi ya Simba ambayo inaonekana Simba imejengeka kwa sasa hivi na tayari ina muunganiko mzuri. Tunasema Yanga kila siku inahitaji kujengwa, kila siku inahitaji kujengwa, lakini pia katika mchezo ujao nyie kama Yanga mmejiandaaje ili hali ya kwamba Yanga wamekuwa wanaonekana wanasajili wachezaji ambao kwa ajili ya kuifunga tu Simba.
Kwanza unaposema kwamba Simba imejengeka, mimi naweza nikasema haijajengeka. Kwa sababu gani? Ndani ya hizi timu ambazo tulikuwa tunafanya nao mazoezi, kama ukiangalia mimi nimecheza mechi tatu.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Ngoja.
Mpaka sasa hivi kwanza watu wanazungumzia safari ya Yanga ya kwenda Morocco. Walienda Morocco lakini hatukuona mechi za trials zikifanyika. Wamekuja mpaka sasa hivi na kumbukumbu kama mechi moja au mbili wamecheza, ambao jana walicheza wakashinda goli moja dhidi ya DTB FC. Lakini pia Simba tukitazama katika michezo sita waliocheza, Wameshinda michezo miwili, wakienda sare michezo mitatu, wakipoteza mchezo mmoja. Inaonekana kwamba timu ambayo ni timu ambayo kama imeshaanza, ni wapinzani wenu, kama imeshaanza kujengeka, wameshaanza kuform chemistry fulani hivi. Lakini nyie Yanga inaonekana bado mnahitaji muunganiko.
Ila mimi kumbukumbu zangu jinsi zinavyonituma kule Simba, mimi Morocco sijacheza mechi ya kirafiki hata moja.
Ndio.
Ila Simba kule kacheza mechi mbili na mechi hizo mbili katoa sare.
Ndio.
Ina maana kama ni ligi, ina maana kule kaacha pointi ngapi? Pointi 4. Sawa eh? Amekuja ameenda kucheza Tanga, amecheza mechi ya kirafiki. Kule nako katoa sare. Ina maana kama kwenye ligi tayari umeacha pointi ngapi? Pointi 6. Amekuja hapo, unaona bwana, kagongwa hapo, kaacha pointi ngapi? Pointi 3. Ukijumlisha na zile 6 unapata pointi ngapi? Pointi 9. Sawa eh? Wakati huo kacheza michezo mingapi? Michezo minne. Yaani yeye kacheza michezo minne, kapoteza pointi 9.
Mpaka sasa hivi
Ngoja, mimi kipindi hicho nimecheza michezo yangu mitatu. Ambao mechi ya kwanza nimecheza ikiwa mechi ya Yanga Day,
mechi ya siku yenu ile mkafunga na yule Kelvin, ile mechi ya siku yenu mkafungwa na yule Kelvin.
wiki ya mwananchi, wiki ya inaitwa wiki ya mwananchi. Ile wiki ya mwananchi nimepoteza kama kwenye ligi tumepoteza kwamba pointi 3 siku ile.
Mkafungwa na Kelvin.
Wamekuja wale wa Nigeria wametufunga, tumepoteza pointi 3. Ina maana inakuwa 6. Ukienda kule kwao wametufunga tena, ina maana pointi ngapi? Pointi 3. Ukijumlisha sasa unapata pointi 9 ambazo sasa wana Simba alotoa toa sare na kuja kupigwa moja, pointi ngapi? Pointi 9. Kwa sasa wanasema kwamba huyu kacheza michezo minne kapoteza pointi 9, na mimi nimecheza michezo mitatu nimepoteza pointi 9.
Simba kacheza michezo 6.
Hiyo mingine hiyo ya nani ya chakubanga chakubanga tuhitaji, tunazungumzia ile michezo ambayo waliwazuia mpaka mashabiki wasiingie uwanjani, kwa sababu mechi ambayo inaeleweka ni kule nani walikokwenda nani Morocco na mechi ile ya Tanga. Hivi vingine vingine vya chakubanga chakubanga ambavyo vijulikani mimi sivijui, lakini mimi najua kabisa amecheza michezo minne ambayo inaeleweka, ambayo kapoteza pointi 9 na mimi nimepoteza pointi 9. Sasa tunasema hivi, tarehe 25 yani Jumamosi ndio itajulikana kabisa aliyesajili nani na aliokuwa na wakusanya wachezaji nani.
Alafu hapo hapo tena imekuja vizuri kwa sababu Yanga mmepoteza katika siku ya Mwananchi, lakini Simba pia katika siku ya Simba Day wakawa wamepoteza, lakini pia wanasema inachouma zaidi, Yanga pia wametoka katika Champions League. Yani wametoka katika Champions League wakati huo ligi haijaanza. Ikiwa ni katika ile nafasi wanasema ile nafasi ya mbeleko pia mmeshindwa kuitumia vizuri. Sasa tuje, lakini pia Simba inaonekana walicheza katika hizo mechi za pre-season, ni mechi ambazo ni very tough kwa maana kwamba walicheza na Raja Casablanca, wakacheza nafikiri na Wydad, lakini pia wakacheza na TP Mazembe Englebert, timu ambazo zinaonekana zinaleta competition kubwa katika Champions League ya Afrika. Lakini Yanga mmecheza na timu ambayo yani pre-season yani kama haijaeleweka hivi.
Hivi ngoja kwanza, hivi mimi nitoke zangu Majoe, tuko wawili. Nimemwacha mtu ambaye yuko Majoe, wakati huo mimi nimetangulia na nauli Kariakoo, nimeshafika Kariakoo nimekuta mzigo kule haupo, nimeshatolewa katika ule mzigo. Wakati huo huyo ambaye itakuwa aondoke na mimi na ule anitegemee nao mimi, lakini mimi nimeshafika Kariakoo, yeye mwenyewe bado yuko Majoe. Mwisho wa siku mimi nipo Kariakoo, yupo Majoe, kwa hiyo na ule anitegemea mimi nipo Kariakoo. Sasa je, huyo ataondokaje? Sasa mimi nimekwambia hivi ndugu yangu, mimi nimeshafika, nimeshakiona kule Kariakoo kwamba kuna kitu gani na kitu gani. Ila huyo ambaye yuko Majoe hajatoka, kaenda Kariakoo, kajua kuna nini kule Kariakoo. Sasa subiri apande hilo daladala aende Kariakoo, tuone kama ataenda kuokota kitu chochote kule. Nimekwambia Simba hafiki kokote, klabu bingwa Simba hafiki kokote. Kwa mechi ile ambayo nimeiona juzi, ile waliocheza na wale TP Mazembe, kwa sababu siku ile yani TP Mazembe kungekuwa kuna kitu aiza na kigombea point au aiza kitu chochote kile ya kuchukua kombe au la. Mimi nimekuambia Simba siku ile alikuwa na kufa nne. Sema kwa sababu TP Mazembe kulikuwa kuna kitu ambacho hawakigombea kitu chochote, na ndio maana alikuwa anacheza yani chini ya kiwango. Na ndio maana ukiwasikiliza hata wao TP Mazembe walisema kwamba tumeacha ligi ya kwetu, tumemfuata wewe Simba ni rafiki yetu, ila hatukuachi salama. Lakini mwisho wa siku zimekuja kukatika dakika 90. Bwana Simba kaloa pale ndugu yangu. Unaona bwana, mimi nimekwambia Jumamosi Simba mimi hanisumbui, na ndio maana unakuta mimi sina hata pressure. Mimi nawaomba mashabiki wa Yanga, yani tiketi zimeshaanza kuuzwa, wabebe tiketi. Ngao ya jamii Simba tunaenda tunamning'iniza pale ngao ya jamii ile ni kama ufunguo kuelekea ligi kuu ya kwenda kuanza kubebea makombe haya manne ambayo yamepotea, ambayo yako polini kwa yule mnyama. Sasa tunakuja kurudisha kwenye timu ya wananchi baada ya kumgaragaza Simba pale, na nikitoka hapo naenda kufunga one booster kule Kagera. Mimi nimekwambia hivi, Kwanza wajue kabisa kabisa tumecheza hii klabu bingwa tukiwa hatuna Shabani Juma, tukiwa hatuna huyu Jesus Molo, hatuna huyu Juma Shabani Juma.
Jesus Moloko.
Mimi nimekwambia wote hao tunafunga one booster siku ya Jumamosi. Ndugu yangu, Simba na kufa nne pale.
Unamjua Sako?
Sako tumemuona juza kale alikuwa anakatakata viuno kwa sababu angekuwa ni mchezaji. Unajua Simba baada ya kumuuza yule Chama pamoja na huyu nani huyu Miquissone, Simba imeshakufa ndugu yangu.
Luis Jose Miquissone.
Kwa sababu mimi simuoni, yani yule baada sisi tumemtoa Kisinda, tumemleta Moroko, tumemtoa Kisinda, tumemleta hapa Aucho. Kwa hiyo kule Simba wamemtoa Chama, wamemtoa Miquissone.
Miquissone.
Yani ukauza kuku, ukaenda ukamuuza kuku, ukamleta bata.
Wamemleta Banda.
Yani ni vitu vile tofauti. Kwa sababu mimi nimeona pale si wanasema si kuna mchezaji anaitwa Banda. Mimi ninavyojua siku zote banda la unakuta la mihogo, banda la kwenda kuonyeshea video, banda. Sasa sijaelewa hili. Hebu tufike kwanza wananchi siku ya Jumamosi waone tunavyopiga siku hiyo wale watoto wa Mohamed. Mimi nahisi hata yale mabango yale mimi nahisi hayataonekana tena barabarani.
Wanasema kwamba mnajitapa sana, lakini nyie mnakuwa mnaifunga Simba pale ambapo kwenye michezo ambayo haina umuhimu. Tukizungumzia katika mchezo wa ligi wa msimu uliopita, mlishinda kwa bao 1-0, lakini ule ushindi kama vile haukuwapeleka popote. Yaani mnacheza kwa ajili ya kuikomoa, lakini Simba wamecheza na nyie katika fainali ya FA wakawafunga na wakatoa ubingwa. Yaani inaonekana kwamba Simba Yanga mnakamia kwenye mechi ambazo hazina maana, hazina, yani haziwapeleki popote.
Ila mimi ningeweza kwanza kupeleka ka ujumbe yake siku ya leo. Naomba ifikapo tarehe 25 jamani, wafunge hata ma TV ya BVR. Unaona mimi nini ya BVR ile inaonyesha marudio kwamba refa njoo uone mchezo ule goli hilo jinsi lilivyofungwa AVR.
AVR, Assistance Video Referees
AVR. Mimi naomba tarehe 25 kuelekea msimu mpya 2021-22, jamani, naomba zifungwe zile kamera, kwa sababu wanasema kwamba Simba amechukua kombe mara 4 mfululizo. Jamani, tunaona mbeleko jamani, unaona bana, kwa sababu Simba kishinda goli jamani linakubaliwa ndani ya offside, ila tukifunga sisi kama lile lile, sisi unaona kukuta sasa sisi sio offside vile kama yeye, lakini unakuta linakataliwa. Kwa mfano nani huyu Namungo, tumefunga mtu kajitwisha ndoo ile imo, mwisho wa siku limekataliwa.
ambao mlicheza kusini kule.
Sasa mwisho wa siku amekataa ile goli, kama sio goli kweli, yule refari mbona siku ya pili yake kafungiwa? Kwa mmefungia kwani? Basi kama akafungiwa, basi naombeni na pointi zetu tuondoke nazo. Kwa mimi kama marefari, yani kama wataacha kumbeba Simba, Simba abebi ubingwa miaka buku, kwa sababu mimi siwezi kusajili wachezaji mabilioni na mabilioni, alafu mtu anakuja na waokota wachezaji kwenye vijiwe vya kahawa, wakimwona mtu kavaa socks ndefu sasa na uwanja wa Chuolada hapo, wakamkuta mtu anacheza cheza pale kavaa socks ndefu mpaka kwenye magoti, basi wao wanamsajili wanasema huyu ni mchezaji. Unaona bana? Kwa mimi naweza nikasema kwamba jamani, ifikie kipindi marefari na wao wachezeshe mpira wa haki. Wanasema sheria 17, tena ikiwezekana zisiwe 17 tu, waweke 50 kabisa zienee. Unaona bana?
Ebana mzee wa Utopolo anasema ikiwezekana zipigwe sheria 50 za soka ili ziweze kuenea. Naomba labda kwa kumalizia. Baada ya Yanga kutolewa Champions League, sasa hivi ina